Lowe bwana, mwaka 2019 tumeshuhudia ndoa za wasanii wengi sana, wengine wakioa, wengine wakiolewa. Tumeona dada yetu Queen Darleen akipata mume na ameolewa, lakini pia punde si punde bwana, katika kufungia fungia mwaka HEMEDY PHD naye ameshapata mke, it means ameoa bwana. Tumelizilisha hili kupitia ukurasa wake wa Instagram, aliposti picha akiwa amevalia mavazi fulani hivi ya kisultani, yani kama mtu fulani anatoka kuoa hivi, akasindikiza na caption inayosema ya kwamba alhamdulillah, hakika ndoa ni jambo la heri, asante Mungu kwa mke mwema. Joe bwana, hiyo ndio caption aliyosindikiza katika picha hii hapo hiyo. Lakini pia baadaye akaposti picha akionyesha kama ni vidole vimevishwa pete, yani yeye na mke wake, alafu then akachapisha caption inayosema ya kwamba just us my love inshallah. Joy bwana, ilikuja pale baada ya rafiki yake mpendwa anayefahamika kama Jerry Rhymes alifuta jiko na Hemedy aliulizwa sana maswali hapa kati, vipi kuhusu ndoa, lakini akawa anakwepa kwepa. Mwisho siku bana, HEMEDY PHD naye sasa hivi amepata mke na yeye bana anaitwa mume bana. Naam bwana, tunaona interview za mshikaji mara nyingi anakuwaga mtu wa kujitamba bana, mimi na watoto mingi, kila mtu ana mama yake. Sasa tuelewi yupi aliyoolewa katika au ambao alozaa nao bana. Naam bwana, yote HEMEDY PHD ameshafunga ndoa, kila la heri brother. Unajua ndoa ni kitu fulani hivi, ni kitu kizuri sana, lakini katika comment tulipita katika comment bana, katika hizo picha alizopost HEMEDY PHD, wanazengo kama kawaida yao. Bwana, kuna comment moja hivi inasema ya kwamba kwa gundo ulionao umeoa baby mama namba ngapi? Yani it means huwa alimaanisha ya kwamba Hemedy alishasemaga bana, yana baby mama mengi sana na zote ameshazaa nazo. Sasa ameoa namba ngapi katika zile? Bwana, wanazengo waga wakosi la kuongea bana katika chochote kile, lakini mwisho wa siku Hemedy ndo ameshapata mke hivyo na mitali nishakusanua bana. Bwana, hii ni Daily Dose, yani dose ya kila siku ya updates ndani ya Umoja TV. Presenter wako kila siku nisome kama Kodak.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.